Usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu.
James Orengo,
Governor Siaya County.
Governor of Siaya County, aliamua kufa dereva kufa manamba.
Yes. Lazima.
Wandayi hamtanichezea tu, mnanitusi hapa mkisema nitatoka kuwa governor. Leo naenda kukutana na nyinyi na hii group yenu ya Wantam.
Sasa James Orengo alichukua gloves akaweka.
Yes.
Akasema kama ni ring tuingie wote.
Development ni Siaya County.
Yes.
Governor wa Siaya County ni nani? James Orengo.
James Orengo.
Lazima nifike.
I'm available.
Lazima tufungue miradi za watu.
Ya raia.
President ni wetu sisi sote.
Correct.
Si ati president ni ya watu wa one term ama two term.
Na resources yenye president anatembea akitangaza pia ni ya raia wote.
Tax ni ya kila mtu.
Kila mtu.
James Orengo akafika wakafungua paya pale Usenge, sijui akaenda akafungua paya wapi. Ruto akasema akapanga vile ataleta pesa mingi zenye ataleta, and then ikafika wakati wa kuongea.
Correct. Yes. Yes.
President mwenyewe akapea James Orengo nafasi ya kuongea.
Nafasi. Because the governor was around.
Yes.
Yes.
James Orengo akasalimia watu na akasema, "Habari yenu, siasa iko tofauti, lakini nataka rais arudi afanye maendeleo Siaya,
Akasalimia watu. Haya. Yaani siasa wanasema mimi nacheza siasa yangu lakini kazi lazima tufanyie
wananchi."
Correct.
Na Ruto akakubali.
Mtu mwenyewe akasema yes.
Viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with.
Boss Jasolo
Remember to subscribe, like, and share. This is the heartbeat of political analysis.
and keep the heart beating.
So viewers, James Orengo was there na after kuongea kusema kila mtu ako na siasa zake, kuna watu walikuwa wamepangwa hapo kumboo somehow, lakini ni kama hawakuwezewa,
I could make it. Haikutoka vizuri.
haikutoka vizuri. So rais pia rais akaona ground vile iko, akaona si mzuri sana, atengeneze maneno
Lazima akaangalia weighing scale vile inaenda, akasema hapa anaweza sema kitu na labda huyu jamaa pia hawezi kuja bure bure.
ya kitu iharibu mkutano bure bure, lazima beba maboys.
Na hapo kwa pia ilikuwa
Hii Kenya na goons na maboys.
hii game ilikuwa ngumu.
Yes. So rais pia akapanda akasema sisi tunafanyia watu despite one term ama two term
Mimi na governor tumeelewana, tunafanyia raia kazi na mambo ya two term, one term, si raia nyinyi ndio mtaamua.
kazi. Yes.
Hivi ndivyo walisema.
Viewers, from Orengo speech we can say that Orengo si ati amejoin the government ama amejoin one term.
Yes.
Orengo decided to do his responsibility as a governor because alikuwa anaona watu wameanza kumzoea. This CS, watu wako Homa Bay wanaongelea Orengo one term. Watu wako sijui Migori, Orengo one term.
Yes. Wanaongea. Correct.
Sam Atandi akipewa tu microphone, one term.
Orengo one.
Wandayi, Orengo one term.
One term. Gumbo. Orengo one.
Orengo akaamua kukuja in their face na hakuna mtu amesema leo Orengo one term.
One thing is that wanasemanga kwa Kijaluo walikuwa wanasema kuwa hippopotamus ama elephant akitoka akienda nyuma yake watu wanaweza ongea, lakini kama anakuja itabidi mnyamaze bwana.
Yes. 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 Hippopotamus. James Orengo.
Yaani the big one.
Yes.
Yaani unaongea tu kama yuko. Si leo mmeona alikuwa.
Yes.
Ulisikia Wandayi akisema kitu?
Na hata kwa red carpet pale naona Wandayi wanakanyaga nyasi, Orengo ako kwa red carpet na Orengo ni one term. One term wako kwa red carpet na two term wako kwa nyasi. What is not happening?
That's why I'm telling you, bro.
Yes. Yes.
No people.
No people.
No people, bro. No people.
No people.
Usiongee tu. No people.
Nakumbuka Boss Jasolo tulikuwa tunaambia Sam Atandi.
Yes. Yes.
Sam Atandi huwezi anza kujiangalia na who James Orengo is. Haiwezi fika at time at despite penye James Orengo ameamua kuenda, you leaders from Luo Nyanza need to realize that that is one of the best brains. Huyo ni mtu mwenye history itakumbuka.
Which now history.
James Orengo is the first person to do a strike akiwa University of Nairobi as a president.
Yes.
Oh, bana, this is a special man. Msimuone amezeeka ati anakunywa chang'aa alafu mnadhani ati ameisha.
Hawezi isha.
Nduze.
Kama angekuwa ameisha vijana wangeongea leo.
Yes.
Vijana walikuwa pale, tulikuwa na Atandi pale. Tulikuwa na all of them were there, kina Gumbo were there, lakini they had to check on how they talk.
All of them were there. Nobody to say anything. President warned them. Unajua hiyo kitu yenye president amesema tufanyie watu kazi one term na two term, kwa siasa inaambia watu mchunge, msiongee hii siasa hapa, hii tupeleke vitu pole pole.
Because one, tutamwa raia mchunge hapa tunaweza mambo inaweza haribika. Na unajua hapo tuko ground. Kitu inaweza fanyikia Orengo kidogo, ilete sympathy nyingine mbaya sana, iseme president anapiga president.
Yes. Viewers.
Then when Orengo was moving away, I saw people were walking away from the rally. Did you realize that?
Yeah. No, for me I didn't.
I realized that late.
Okay.
Yes.
Okay. Viewers, what do you think? Because huyu James Aggrey Orengo akili yake imetushinda.
Correct.
Because other governors will miss that opportunity to attend.
That's why I always tell people that when you talk politically, talk something that when the guy who you are talking about came, you can still talk about it.
Yeah. Yeah. Ina make sense.
So these are guys who are like zile umbwa zinabweka juu, simba iko the other side.
In front of him.
Na mlango ukiwachiliwa wazi, sasa wanatulia, hawabweki.
Hakuna wanatulia.
Sasa hiyo ni ujinga kubwa sana kwa mwanasiasa.
So that is to Wandayi and the Luo.
So for leaders, If they were really sincere that Orengo was not doing anything in Siaya, This was their day.
Wangesema to his face.
They could have just faced him and tell bana Governor James Orengo kwa heshima na taadhima.
Sam Atandi, shame on you. Na Sam Atandi bwana, umeweka Public Account Committee.
Yes.
Kumbuka barabara za Bunyala. Alego Usonga na Bunyala is one thing.
Nakumbuka.
Huyu jamaa bwana, barabara tunaona tu za kwa gazeti za Alego Usonga. Alafu zinaishia kwa boundary ya Alego Usonga na Bunyala.
Sasa hiyo pesa iko
Sam Atandi, do something. Bunyala also we need that extension. Kuna barabara yenye ameacha tu kwa boundary ya Bunyala na Alego Usonga. Na watu wa Alego Usonga wanakuja soko ya Mubwayo, which is one of the biggest market there. So it could be good akiextend hiyo barabara ifike Mubwayo market.
Akumbuke mashemeji.
Kumbuke mashemeji bwana. Hii uchoyo ni mbaya.
Si mzuri sana.
Hii uchoyo, sisi na nyinyi ni watu wamoja.
Hiyo ni correct by the way. Na mtakuja kutafutia rais pia kura huku.
Huku.
Sasa msiwache watu wa Budalangi nyuma pia.
Yes. Na rais akienda Budalangi aliogopa hiyo area, aliopromise barabara ya lami, lakini tujiona hata jamhono hiyo ya mkono ikikuja bwana.
Hakuna bwana.
What's not happening?
The president is excited on making sure that he consolidates the votes from Luo Nyanza first.
But it's too early. He still will have time.
William Ruto, he always starts his things early. Even when he was vying for the president, alianza That is, hiyo ni formula yake.
I know. During that time he was being persecuted, so it made sense.
But even
But now he can even, si lazima tie mwenyewe akuwa anakuja. Hizi vitu ako na maboys wengi Nyanza wenye wanaweza msukumia.
So you know the person who always tracks himself that who will do it best for him.
But he cannot do it also best.
But he's doing it best. I think he can. He's the only politician who can challenge the opposition if you are being sincere.
That is true.
For now, nani ako na who is vocalist? Nani anaweza ongea kwa niaba ya rais? Tuseme rais hayuko for 2 months. This guy here, hao watakanyagwa na Gachagua wote, mtu mmoja hata uongezi Kalonzo kwa squad. Kwanza Wamalwa na nani na wanatembea watakuwa wanalala tu nyumbani.
Okay, viewers.
Yes.
What do you think about the move, the power play by James Orengo to decide to go and attend the president meeting? Akamwambia kila mtu ako na siasa zake, lakini maendeleo naye tunamkaribisha Siaya.
Correct.
Siaya ni ya kila watu na alete maendeleo,
Na Na aende na pia Akuwe akirudi.
Arudi. Aende arudi na arudi tena, Lakini Tena, na kila mtu siasa afanye zake.
Aende, na arudi tena. Na amekaribishwa tena na tena. Afanye zake.
Ameongea very shortly and he was on point.
And very clear.
Na pia president aka ascertain kama president alikuwa ameelewa mood, akasema one term na two term tunaweka kando kidogo leo, leo tuko kwa maendeleo.
Tunafanya kazi, Tuko kwa maendeleo.
Yes.
Yes.
But rais anajenga hizi paya Nyanza like nobody's business. Homa Bay ishaisha. Naona saa hii Usenge wameleta, nafaa lete kwa Western moja.
Ataleta.
Port Victoria pale.
Hizi vitu zinafanywa kwa
Lakini mbona Nyanza inapata zote at once? You know bana, you guys bana.
Unajua
Nyinyi watu wa Nyanza mpendange kuvuruta mkono hii side ya Western.
Wacha nikwambie siri.
Yes. Western bwana tunapata tu peanuts, Western tunapata tu vitu zenye hakuna.
Unajua si wacha nikupee siri. Relax, relax. Wacha nikuletee hii kitu. Hii kitu hujawahi angalia.
Yes.
Rais kuconsolidate vote za Nyanza si eti anataka hizo votes. Kuna kitu inafanyikanga Nairobi inaitwa maandamano. Na he knows very well that the Luhyas guys and the Luo guys, these are the guys wenye wanafanyanga hii kitu inakuwa too active. So by controlling Nyanza and consolidating Nyanza first, you have control already Nairobi. Kuna vile una control Nairobi through Nyanza. So the game is playing, what people think he's doing is not exactly what he's doing. He's trying to make sure that Nairobi is controlled.
Anafanya watu the Luos to calm down.
To calm down.
Lazima maendeleo unafanya.
Sasa sikiza, then wakati ataingia Nairobi kuanza kutetea mtu kwa governorship, utapata atakuwa anaharibu kura mingi kwa sababu watu watakuwa wameegemea pande yake.
Yes.
So this is a game yenye si exactly, unajua kura yenye Ruto anatafuta si kura ya Nyanza exactly, ni kura ya Nairobi. How do I get it? Yes, that's the game plan there. So everybody saying, hey, Homa Bay, Migori, Kisumu. It's not all about Kisumu and Homa Bay. It is about the votes in Nairobi. How do you consolidate it? First, the people of Luo Nyanza from home must support you. Then the people of Luo Nyanza in Nairobi will back them. Then from that point, that's when you now start checking on how you can get to your votes.
Moses, I'm talking about the piers. Hizi vitu mnajengewa sijui ni za nini kando ya Lake Victoria. Nakwambia here in Bunyala, Port Victoria.
Yes.
Port Victoria nasikia inaingiza pesa mingi sana Busia County.
Correct.
Tunataka hiyo paya bwana.
Itakuja, itakuja.
Tunataka hiyo paya.
President ako na hesabu hii bado ni Nyanza tu. Ako na hesabu ya Western Region mzuri sana.
Mbona Nyanza iekewe paya zote before sisi tupate?
But sasa
We are demanding for the paya. Sisi tutampigia kura, tunataka paya.
Nyanza,
Atulete hiyo paya, tuko tuna chill pale Port Victoria hapo kando ya lake tukikula maisha kama ile ya Homa Bay bwana.
si labda unajua shida yenye iko. Unajua shida yenye iko. Unasikia juzi jana William Samoei Ruto alikuwa anaambia akina Wandayi, mtumie akili zenu.
Yes.
Yaani tigiwi, tumia akili yako.
Yeah. Yeah.
Kumaanisha umepata post, utumie akili.
Yeah.
Unajua hii kitu is not only directed to akina Wandayi. Hii kitu imekuwa directed kwa kina Wetangula, kwa kina Mudavadi.
Mvurute vitu kwenyu.
Sasa unajua Mudavadi, how do you expect president to remind you that you should go to Western region?
Mudavadi is doing nothing.
So Mudavadi must make sure kwanza hao vijana wajana hao wana muvarula aje.
Yeah.
Anafaa kuwe hizi matembezi ya rais yote inafanyika Western region.
Yeah. Sinasikia ameenda Russia.
And he's not doing that. Then yeah, hawezi kuwa tu mtu wa kutumu. Kuna hao jamaa si ni siasa wanafanyia serikali, mbona wao wanatembea na rais? Then again Wetangula pia anafaa afanye kazi.
Mudavadi
Rais anafaa.
Wetangula alikuwa na Bungoma.
Afadhali hiyo bwana. Watu wafanye kazi kila region, ukipata kama ni Hassan Joho, watu wafanye kazi bwana. First.
Yeah, Governor Paul Otuoma nili okay.
Yes.
Paya. Me I'm advocate hizi paya za Nyanza ni mingi. We need also payas in Western Kenya and especially in Bunyala.
Yes, hata kama ni quarter, hata kama ni quarter.
Tupewe paya moja Port Victoria pale Lake, pale Port Victoria.
Yes.
Tupewe paya moja bwana.
Hata kama ni quarter.
Hizi paya zenu ni mingi, Usenge, Imbo, oh, Homa Bay, Migori.
Homa Bay, Migori, eh?
Hey, payas everywhere everywhere.
So again,
Alafu nasikia mumepewa pesa ya kufuga samaki, sijui ati kuna kitu, sijui ati samaki pia ati kuna penye
we relax. Ababu ataleta rais. Ababu ataleta.
nonsense.
Ababu is ni general, former general, bado ni general man.
Nonsense. Nonsense. Nonsense.
So once a soldier always a soldier, bro.
Nonsense. Nonsense.
Usiseme nonsense bana.
Nonsense.
Najua mheshimiwa Babu unanisikiza, Budalangi constituency, Busia County, tunatarajia rais akuje kwa ajili sasa unajua kulingana na kitu yenye na rais sasa hii.
Nonsense. Si rais amekuwa huko juzi. Haya.
Ndio tunataka arudi.
People from Bunyala tell me. People from Budalangi. Tunataka paya. Akishaweka paya pale Port Victoria, akuja aweke paya ingine Bumbe.
Yeah.
Students wakuwa wana chill pale wakifanya photoshoot, wakishoot vitu pale.
With a guarantee. Yeah, that's correct by the way. With a guarantee.
Bumbe and Port Victoria, two payas.
With a guarantee that after bringing the Budalangi people fires and Ouma here, Brian Ouma here,
Kura tutapiga. Yes. Nitamkampenia. Bora tu paya iishe before election. Asiseme ati ametenga, iishe. Alafu tuende pale tushutie pale episode moja. Tunapatia kura, why not?
Kura inaenda. Because hata sisi kama wajamaa tuna wakazi wa Busia, kama mimi mkazi wa Busia from Kisumu, hakuna kitu yenye president amefanya yenye na bado inaweza ni convince.
Yes. Yes. Hatuoni bado.
Sasa our votes are still hanging.
Affordable ziko in question mark. Sasa hizo hatutachukua seriously.
Affordable.
Hizo mlirusha vibaya.
Affordable. Hapo naye si mzuri.
Okay, viewers, I want you to leave a comment and tell us what you think, because James Orengo played the government and its cronies.
Yes.
Alicheza Ruto na akacheza plus maboys wake, kwa sababu leo ni kama wameshindwa kuongea because Wandayi ameshindwa kutaja jina yake, Atandi wameshindwa.
Yes. Yes. Correct. No. Kila mtu
Nobody had the audacity to say that Orengo Wantam.
to face
Vile walikuwa wanasema wakiwa Homa Bay.
na mambo na impeachment nini, hiyo story yote ilikufa hiyo siku.
Yes. Okay, viewers, tell me what do you think? What's your solo? Maybe a final word.
Final word is very simple. When the lion is back in the den, the cubs must realize that the lion is back.
Yes. There you have it, Mr. President. Please remember our Port Victoria fire. After you finish Port Victoria, and uende Bumbe. So Port Victoria, then Bumbe. Two fires in Busia County. We are waiting on them. See you